Za nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo video unaipa asilimia ngapi?
Video ya Komasava ni video ambayo sio video ya Diamond Platnumz, ni video ya Tanzania, ni video ya nchi, ni video ambayo inaitangaza nchi yetu ya Tanzania kimataifa. So we respect him na nchi inapaswa kumsupport, kumpa support ya 100% kwa sababu ni mtu ambaye anatuokoa, anatupa heshima kwenye umma, anatupa heshima kimataifa, anatupa heshima kwenye mipaka ya nchi yetu.
Imekuwa surprise pia.
Baba Levo, labda kusema kwamba video Diamond Platnumz inastahili kupewa support kwa Watanzania wote inaweza ikaleta ukakasi kwa jamii kwamba je, ina maana hakuna matata, haina pia nafasi ya kusapotiwa na Watanzania kama video ambayo inatangaza utalii wa nchi.
Hakuna mtu ambaye amesema kuhusiana na hakuna matata. Tumezungumzia video, nimejibu swali niloulizwa. Nimeulizwa kuhusu video ya Diamond Platnumz na mimi nimejibu kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa unataka mtu aniulize unazungumzaje video ya Diamond Platnumz alafu mimi niseme hakuna matata, sinaonekana kama nimechanganyikiwa mdogo wangu. Ukiniuliza kuhusu hakuna matata nitakujibu kuhusu hakuna matata.
Okay.
Umeniuliza kuhusu Diamond Platnumz na kujibu kuhusiana na Diamond Platnumz. That's enough, yes.
Ni right kwamba video imetumia zaidi ya milioni 500 kwa
More than that, more than that. Unaona namna jinsi ilivyo, unaona Diamond alivyosafiri, unaona madancers walivyobadilisha nguo, unaona locations zilivyobadilishwa, unaona Diamond amemshirikisha msanii mkubwa ambaye lazima umlipe kivyo vyote vile ili aweze kufanya kazi yako. So it's more than that. Milioni 500 ni hela ndogo.
kama first born wa Diamond Platnumz, unahisi collab ya Diamond na Jason Derulo imeongeza kitu gani kwenye muziki wetu wa Tanzania?
Yeah. Ndio maana nimesema tangu mwanzo kwamba Diamond kutuvusha sisi mipaka, hiyo ni shughuli yake ambayo ameizoea. So kwa namna moja au nyingine, for me I respect him, na ninaomba sana Watanzania tumuunge mkono ili tuendelee kuyala matunda yake ya Diamond Platnumz kimataifa.
Baba Levo, unajua siri nyingi sana za Nasibu. Ndani kuna ngoma ambazo ni kubwa zaidi ya hii ambayo tunaishuhudia leo.
Zipo nyingi zaidi ya 100. Diamond anarekodi kila siku, Diamond ana watunzi kila siku, Diamond anatunga ngoma kila siku, Diamond ana collaboration kila siku. So zipo ngoma nyingi sana.
Umesema kumekuwa surprise sana kwa Jason Derulo. Unafikiri kwamba alishindwa sehemu gani kumshirikisha Chris Brown?
Yeah.
Chris Brown pia alisha,
Hajashindwa, kila mtu ana ratiba zake. Chris Brown ana ratiba zake na Diamond ana ratiba zake. So kinachoonekana hapa ni upande wa ratiba tu, lakini sio kushindwa.
Lakini kuna ngoma pamoja Chris Brown pamoja na Diamond.
Yes. Yes. Yes.
Una lipi la kumwambia Mose Iyobo, Baba Levo?
Amoze afanye mazoezi apunguze ubonge. That's enough. Hakuna kingine.